Na wale mandugu ambao waliuawa huko Tseikuru, tuko na nyinyi ndugu zanguni, hatuko na hawa wakora, na hawa wakora washikwe na wawekwe ndani, si namna hiyo? Sisi wana Garissa ni wapenda amani, sisi tunawapenda ndugu zangu, sisi tunawaenzi ndugu zangu. Na yule Gen Z ambaye aliongea hapo, ndugu governor, ningeomba wale vijana ambao walikuwa wana exercise their democratic rights ambayo walifungwa jana, nataka usimame na wao na uwatoe kama kuna wenye walishikwa, kwa sababu hawa ni mandugu ambao watu wao waliuliwa, si namna hiyo? Na hawa sisi Gen Z, mtu akikuwa mbaya tunaenda mbaya. Hao vijana, ndugu Malombe, hawa governor, kwa sababu governor wetu ni two term, tunataka kupea senator, hata huyu ni two term, mtajua vile mtafanya. Tafadhali simama na hawa Gen Zs ambao jana na juzi walishikwa na maaskari, utoe wao, sisi wao tuko na wao, ndugu zangu ambao walifanya hivyo. Ndugu wapenda amani wanguni, sisi tutaishi kama jamii, sisi tutaishi kama mandugu, na huko sisi tulikuwa tunahubiri amani. Mimi kama kiongozi wa vijana tulikuwa tunaendeleza mambo ya amani, na bado tunahitaji serikali. Yule kijana ambaye mama yuko pale, nimesikia vibaya sana, kwa sababu kijana mdogo ambaye mtu anatoka mambo zake ati sijui nini nini anaua kijana, hiyo tumehuzunishwa sana, na Kenya na nchi mzima imehuzunika. Tuko nanyi, msione ambayo tuko na hao, nyinyi ndio tuko na nyinyi. Tafadhalini tudumishe amani, na sisi tunawapenda. Asanteni na Mungu awabariki. Wangapi wanapenda amani? Wangapi wanapenda amani, ndugu zangu wananguni? Nimefurahishwa sana na watu wa Garissa wanaiona, na watu wa Mandera wanaiona, na watu wa Wajir wanaiona vile mmetukaribisha hata mkiwa na huzuni. Hiyo ni kumaanisha kwamba wananguni ni mandugu zetu, na Wakamba na sisi tuko kitu kimo, tuko kitu kumo. Na wale wako na hiyo siasa ndogo ndogo tunasema hatuwezi tenganishwa. Asanteni sana.